Yes. Sande yes. Hey. Khwakhitsa nende Icompact Set aka Isanduri, mchungaji na mtumishi mwenyewe. Baba unijaze roho niweze kumshinda shetani. Baba unijaze roho niweze kumshinda shetani. Baba.
Wewe umeenda wapi?
Angalia. Ngoja nitakupi.
Umeenda wapi?
Ni nini sasa?
Umeenda wapi?
Wachana na mimi.
Umeenda wapi?
Ni nini? Nini, Madam Pepe?
Sasa umetoka kwa nyumba umeenda wapi?
Unataka nini? Umenisumbua nikiwa nje na nikiwa ndani ya nyumba unanisumbua.
Hebu nipatie pesa za watoto, nipatie pesa za watoto.
Unataka nini? Vitu za watoto. Wewe si uko na mtu mzima na unaweza tafuta. Look at you.
Ulinizalisha na huko unaweza kuwalea.
Look at you. Mimi ninaweza kuzalisha mtoto for one girl.
Wewe tatira kwa jariria githungu.
This girl here.
Hebu tatira tatira. Hebu ongea Kiswahili.
You are useless.
Ati
Ulishachapa.
Daddy si poa vile unaongelesha madhe.
Can you go and find your father? Who is your father? Am I your father?
Si you're my dad, you're ndo babangu.
Hapana, na wewe nini?
Sio ndo babangu.
Usijaribu kuingilia mtoto wangu. Wachaneni na yeye.
So it is a family gang, mumenipangia.
Usijaribu kuingilia watoto wangu, sawa?
Ninauliza aje, wacha kunishika, wacha kunishika.
Hebu fanya. Nakwambia leo nitakuchapa.
Mimi sikiliza, sikiliza.
Leo ukienda hiyo 2 weeks unaendanga leo.
Okay, my daughter, it shall be well. It shall be well.
Kwani who am I to? What about me?
I don't know you. You're not my son. You're not my son.
What about me?
You know, I'm going shave. I don't know you. Can you leave me?
Rĩu rĩ, tondũ wa marua na gĩthũngũ rĩ, tondũ ndinamenya ũrĩa wamera rĩ, umesema nini?
Can you leave me? Eh. Okay, ndauga atĩrĩrĩ, tathekia hanini, tathekia hanini nguone.
Hebu nikuonyeshe.
Eh?
Leo.
Yeah?
Wewe. Wewe.
Achana.
Mi niko stressed. Like, sijui kwa nini dad ananipendi siku hizi. Sijui, like, I don't, sijui nini nilimfanyia.
Imagine, me I feel like bado anakupenda, ni vile tu ameona tu ametoka tu.
Ah, joka joka.
Sasa huyu na yeye, unakuwa chizi wewe.
Nini mbaya?
Uko na utoto na ndio ni mtu mkubwa, uko na ndevu kila mahali.
Usiongee hivyo. Usiongee hivyo.
Nini mbaya na wewe?
Sasa umetoka wapi? Umekuja kusumbua nini?
Simufurahie vitu zingine, stage zingine.
Nyoka.
Hizi nyoka nilikuwa na joke. Simfurahie hizi vitu zingine kwa stage zingine. Unaona kama hii stage mimi niliruka sasa ndio imekuja mko hapa ikania effect. So vitu zingine mfurahie sisi wapate kama watu wazima kama mimi.
Uko sure uko sawa wewe?
Sasa unataka aje?
Mimi niko sawa na nyinyi mnaendelea aje?
Eh.
Sioni mnikaa mko sawa, mumekusononeka sononeka nini?
Mimi siko sawa.
Samantha, Samantha, Samantha.
Acha kushika sister yangu wewe, unamshikashikaje? Nyinyi ndio mnasumbuanga hapa wasichana huku, watoto wa high school.
Huyu ni mtoto mdogo sana, hata una aibu ukiniambia nitakusamula, nitakusamula nani?
Usicheze na mimi, usinione mdogo hapa.
Wacha nikwambie, usione umemeesha hii nywele ukafikiria unanifikia kwa miaka.
Hebu acha hadi wewe kumwongelesha hivyo, sio
Hii ni akili, hii ni akili. Wewe nywele uko nao.
Sawa, sawa, fanyeni hivi, shida iko wapi? Ninaona mnasumbuka. Naweza provide lunch leo.
Lunch tunaweza kula lakini hiyo tu
Si muongee? Nilijua hapo mwezi kataa. Lunch tunaweza kula lakini. Semeni shida iko wapi? Nitawasaidia. Tena unacheka.
ni lazima kwa sababu vile unaongea tu ai.
Okay, sawa, niwasaidie aje, shida iko wapi? Ninaona shida kwa nyumba.
si tuko sawa. Shida tu ni chakula. Chakula tu.
Hapana. Sinunui hiyo chakula mpaka mniambie nini inaendelea. Niliona juzi mkifukuzwa na virako nje.
Aya, huku kumefungwa zote. Watu huku wanakaa aje? Aya, huyu ako wapi hata mwenye anafaa kukua hapa? Very good. Kuja, niwe natafuta. Simama hapa.
Nilikuwa
Situation ni gani huku? Angalia venye mmefunga choo za nini?
sasa
Watu wanaenda aje? Nyamaza, usiongee.
sasa
Hebu ni explainie.
na explain. Sasa ndio explain ukiongea hizo mambo zote unaongea hata
Haya, ongea. Kwa nini choo ziko hivi zimefungwa?
wacha nikwambie kitu moja Mate. Josephina. Hii number 4 hicho hata mungeiundia hapa. Si mungeundia block 4 wakae na hicho yao.
Hebu nifungulie hii kwanza. Kwa nini?
Ifo uoni hicho imejaa. It is.
Si ni nyinyi umeita exhaust? Sio ndio kazi yako mtumishi?
Sasa mimi ndio
Kwani nimekuandikia hizi choo nini? Eh? Hebu nifungulie hii nione. Watu sasa wanafanya aje?
na siwe mtu amejipanga hata ushako alikuwa anatumia push.
Watu wanafanya nini? Wewe nyamaza, hebu fungua.
Na paita yenu.
Juu hata si kuosha umeziosha.
Na paita yenu niko na story.
Story gani?
Hiyo wacha nikwambie. Huyu Kang'etsi nani si Kang'etsi. Nde unacheka nini?
Wewe Juli, uko na deni ya Mama Shiro, umelilipa.
Ah, vitu zingine si za kusaidia hata.
Kuku si zinapotea hii plot.
Ash. Ni nini? Wewe tu si utulie vitu zingine. Kuku zinapotea, kuku imekuja kwako, inapupu kwa mlango wako utafanya nini?
Unachukua unapeleka kwako.
Alafu nakuja kumalizia hapa.
Inakuwa sapa yako.
Wacha nikwambie, unaona Ndekwa? Ndekwa ametandika chusi. Huyu mtoto mweusi anasema si wake.
Haya.
Ametandika pipi by the way. Alafu akasema huyu mtoto,
Nyamaza, uko na umama, nipeleke polepole. Ndegwa mgani?
mimi nakaa mama.
Uko na umama sana.
Sipa, kama niko na umama na represent mama yangu.
Hiyo udaku umetoa wapi?
Wacha nikwambie. Ndekwa ametandika watoto pipi na watoto juzi. Huyu mtoto mweupe anasema si wake, huyu mtoto tikini ndio wake. Huu tikini ni wa mama kwa sababu anafanana na mama. Huu mweusi Ndekwa. Wacha ni huyu mzee.
Unakuanga ni ujinga, hizo umetoa wapi?
Si ni kitu nimeona. By the way, hawa watoto wasaidie hawa watoto. Hata mimi chusi nimewasaidia, nimenunua kitheri ya 20.
Wewe.
Walikuwa njaa. Watoto walikuwa wamekauka mdomo.
Utatoa pesa wapi? Wewe.
Si nilichukua 10 on behalf. Nasaidia watu, kumbe afadhali vile ile kipanda nalala ndani.
Hebu wewe unajua wewe sikusikizangi wewe mambo zako.
Fanya hivi, usiposaidia watoto by the way watajidepress.
Na wako wapi sahi?
Wako na emotions.
Wako wapi?
Eh? Si nimewaacha pale kwa compound. Unaona kwa ile mti. Nimeacha watoto ukiangalia wamesononeka.
Na mama yao?
Kwani mimi ni baba yao unaniuliza mama yao? Si wewe ndio mama wa kijiji unafaa usote.
Hebu nioshe hizo choo wewe. Osha hizo choo nakuja.
Angalia watu vile wanakaa kwa kijiji pale. Watu kumbe afadhali mimi niko na Ndekwa. Kumbe unaweza ona mtu anang'ara. Amesema nifanye nini?
Sawa, tutaongea my dear. Haya. Kai, mambo.
Ah, mambo?
Poa sana, how are you?
Niko poa, umekuwaje?
Kai, you're looking nice, Aki.
Eh, thank you.
Kwani unaenda?
Nakimbia salon watengeneze nywele, unajua venye weather imechange saa hii.
He, Kai, by the way.
Sitaweza. Nataka nikimbie at least by saa 8 hivi wakuwa wamemaliza nirudi.
Eh, unajua the earlier the better.
Huko kwako kukaje?
Kuko sawa?
Eh, watoto wako salama?
Just that, yeah, watu hii wako sawa, my husband is okay, thank God.
Sawa.
Sasa kuna issue.
Gani?
Ujasikia?
Eh?
Hu mama huku juu. Venye kuna
Oh, bibi ya Ndegwa. Nini mbaya na hiyo familia kweli?
wacha nikwambie sasa, husband yake alianza kusema ati kuna mtu mwenye si wake.
Eh.
Amekuwa akiwa mistreat, anawa neglect, una imagine?
Na si uko tuna watoto wawili peke yake?
Like, yeah, hata si hivyo. Can you imagine hao watu walikuwa wanasema ati hawawezi kula anything less than pizza, sijui hawawezi kula kitu si burger siku hizi.
I know, hiyo life.
Mpaka huyu mtu wa takataka aliwabuyia githeri ya mbao. Una imagine?
Mtumishi amewabaia githeri.
Wacha tu.
Guy.
Can you imagine? Imagine juzi juzi walikuwa wameholiwa na mpaka ni hao aliwabuyia githeri ya 20 bob.
Na unajua watoto walikuwa wamezoea ile life ya juu.
Una imagine?
Yaani mtumishi mtu wa takataka anaenda kubaia watoto wa Ndegwa mtu wa gari chakula.
Eh, unasema nini? Huyo mtoto hata huyo mtoto msichana naona tu ameanza kukonda, kuna venye tu imagine, imagine.
Akina venye kana kuanga kapole.
Lakini hata hivyo unajua watu ndio wanateseka. Then si fault ya hawa watu, ni wazazi wako hivyo. Sijui kama una get.
Eh, lakini wanaume wako na vituko, mimi hata siwezi ongea.
We, he, hapana, but men are not the same.
So lakini situfanye hivi.
My husband is different. Anyway, yes, na siringi.
Uliangukia. Sawa sawa.
Lakini anyway, tukue serious na hiyo issue juu inaanza kukua serious juu hadi huo ulala nje. Una imagine?
Anampiga na analala nje.
Wanalala nje wote. So mi naonaje?
Ngoja, kuna kitu huniambia hapa.
Sijui. Hebu ngoja, unaona hata ndo ule mama. Ngoja. Tufanye hivi, twende tuambie ule mama wa nyumba kumi. Juu huyo tuende tuambie issue zenye ziko, venye huyo husband yake amekuwa akimistreat family yake, the wife and the kids.
Tumwambie nini haswa? Kwanza mi watu nahurumia hapo ni watoto. Kama anaweza saidia watoto, I won't hesitate. Hata salon sitaenda. Twende tu sahi tumtafute, at least asaidie hao watoto juu watoto ndio wanaumia sana.
Twende, si ndio? Lakini hata si watoto pekee juu mama yao na yeye.
Eh.
Eh.
Kasheru, Si unaangalia tu hii shamba. Yaani kashamba, kuna kazi ingine nimekupea huko apart from kuniangalilia.
Manze, hii kazi naifanya vizuri sana.
Kuna kazi ingine
Wewe.
Najua hizi ngoja.
Hi, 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 hi.
unanifanyianga. Hai.
Guy, hata utu notice. Uko busy aje?
Mnakaa poa.
Hawa watu wakikuwa kwa shamba yao hata hawezi walilia.
Huyu na yeye ni nini ana? Hebu wewe.
Nakaa poa.
Guy, hebu ngoja, kwani ulipata mtu mpya wa job?
Eh.
Anaitwa Gasheru huyu lakini tunasumbuana. Hata
Nikuulize, hii ni ya nini?
Manze, mi kazi nachapa.
hiyo ni ile yenye ukichemsha unakunywa ngozi inakaa, you know. Si unaona yangu?
Oh, naona skin yako kuna venye.
Imeglow.
Eh.
Guy, amchezi mpaka mwili naona tu eh?
Inabidi sasa mi unajua siku hizi sina stress.
You're baked. Unakaa tu uko baked.
But hivi unafanya poa, hii ni kazi poa sana unafanya.
Sina stress. Hii sasa mi niko poa.
Otherwise, hata si we are good.
Unakaa poa pia wewe. Busy limkubali huyu.
Course we have guy.
Nakwambia huyu biashara zake siku hizi naona soon atakuwa na kirenji.
Tuko tu sawa. We thank God.
Kuja hapa.
Sasa tuko V8.
Badala useme amen unasema
Vitu pole pole tu, Mungu amesikia. Anyway, hebu sikia.
Amen. Eh.
Tuko na reason ya kukuja.
umekuja na shida.
Gasheru, hebu ende uangalie ng'ombe.
Madhe, sitamaliza hii.
Achana na hii hata juu hakuna kitu unafanya ya maana.
Songa songa.
Mm.
Guy, kuna reason tumekaa.
Mm.
Nilisi kuja tumwambie.
Ndio napiga hesabu sijui niende hivi ama nikuje hivi.
Okay vituma.
Ah, kashamba ni kadogo.
Haina shida, ta extend tu pole
Sasa
Eh.
pole.
tumekuja hapa kuna complaint.
Complain tena.
Na you are the best person tunaweza ambia juu wewe ndo mama wa nini nyumba kumi huku kwetu.
Mm. Mhm.
Kuna issue kwetu kwa plot yetu.
Nini mbaya?
Kwendegwa tena.
Ndegwa. Najua mtumishi aliniambia,
Huyo tu.
Hey.
nikadhani ni ile umama yake.
Ah ah.
Mm.
Ukiona amekuwa okay, kana kuanga na mdomo lakini saa
Eh,
Moshene
zingine
mtumishi unajua anakuwa.
nayo.
sasa unaona huyo mtumishi, imagine na hiyo tu kazi yake ya takataka ndio ananunulia watoto wa Ndegwa chakula.
Mm. Are you serious? Are you serious?
Acha nimwanzishie story.
Mm.
Eleza vizuri.
Juzi.
Mm.
Unajua anaishi huko juu, niko hiyo nyumba ya huko chini mwisho.
Mhm.
So drama zinaanza juu zikinifikia huku.
Ah.
Acha nikwambie sasa kuna siku wamefight.
Mm. Mm. Ndegwa
Ndegwa
Yes, na wife yake.
anapiga bibi.
amepiga bibi na watoto na kuwafungia nje.
Na watoi, hata si bibi solo, na watoi.
Mm. Hey.
Ana claim ati kuna mtu, unajua ako na son and a daughter.
Mm.
So ana claim ati the son is not his. Can you imagine?
Ati juu hawafanani sura ati.
How many years later?
Hata unashindwa kwani hao wanaume wanatakanga aje?
Eh? Si huyo kijana wake ni mkubwa, ako form
Ni mkubwa. Ndio nashangaa vile alikuwa mdogo, alikuwa anaona nini akigrow mpaka amekuwa mkubwa ndo anaanza kunini.
Hata wacha hivyo, alikuwa analea mbona akijua baadaye tu atakuja kuruka.
hey.
Ako na kaka pepo tu.
Sasa imagine, yeah.
Ndegwa iko shida. There must be something.
Guy,
There must be a
Hakwangi hivyo.
can you imagine those kids walifukuzwa hata ni jana ama ni juzi?
problem. Mm.
Ama ni jana?
Mm.
Ilikuwa juzi, juu jana sikuwa around.
Ni juzi. Oh, huku so ni juzi. Amewafukuza huku ma 8ish.
What?
Amewafukuza watu hii wamelala nje. Sasa ndio hiyo siku ati nani aliwabaia nini githeri.
Githeri ya mbao.
Mtumishi na aliniambia mtumishi na hata tunamchekeleanga saa zingine ni kimtu.
Wacha nikwambie, hao watoto wamemchapa.
Lakini anakuwa na roho safi.
Lakini aliwasaidia.
Fanyeni hivi. Ah, endeni mnitafutie bibi ya Ndegwa.
Wacha tuende tumtafute at least to save his situation.
Sawa.
Hata I'll call you as soon
Haya poa.
Eh, call me Gashero.
as I find anything.
Haya.
Sawa.
Oka, oka.
Tokwagia hii.
Mm.
Tunaweza mpata pale penye alikuwa.
Fanya hivi, tunajua Ndegwa.
Pale.
Enda huyo mwenye kwa wale watoto wake.
Ile moja huko chini.
Hebu enda unitafutie Ndegwa niletee hapa.
Kila kitu iko poa madhe. Ama nikuje na panga?
Enda Gashero.
Sawa sawa.
Gashero.
Nakuja na yeye.
Sasa nimekuja kwako.
Nimeletewa mambo zako na nikasema utafutwe ukuje hadi hapa kwangu.
Uliletewa? Sasa mimi nimejileta mwenyewe. Mimi nilifukuzwa watoto wangu.
Kai.
Ukiona hapa niko na bag zangu.
Kai.
Tumelala nje. Hii hata mahindi nimepewa na mtu hii.
Mm.
Hii nimepewa na mtu.
He.
Sijakula tangu jana.
Ni nini imeingia Ndegwa? Juu mimi huyo mzee wako si mumekaa tu vizuri 15 years.
Mimi oche anasema hadi mtoto kijana wetu ati si wake.
Ni hedi amenya.
Imagine sasa ndio nashindwa.
Ai.
Alinifukuza akasema msichana ndiye wake.
Mm.
Sijui ni akina nani wamemwambia hizo story. Ananiambia hata mimi si wa maana, mimi nimechapa. Sasa nashindwa kuchapa na niye alinizalisha. Nimechapa wapi?
Wow, ama ni mtu mwingine amepata.
Sasa sitaki kusema hivyo. Unajua mume wangu
Na alikuwa hivi amepata tu pesa kidogo, akaanza kuendesha gari. Nimeona amebadilika.
hiyo, na vile mimi nilikuwa na kunywa chai bila sukari.
Mkiwa na yeye nakumbuka.
Nilikuwa tu nakula ugali na chumvi. Hiyo gari ipatikane. Saa hii hata kuingia kwa gari ni shida.
Sasa mumelala wapi hizo siku mbili?
Nimelala nje tu kwa street.
Street na chakula.
Hatuja.
Hatujakula. Pole, oi, pole. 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 Tutafanya hivi, wacha nitafute huyo Ndegwa aitwe, akuje tuongee, lakini kwa saa hii mnaweza ingia kwangu mlale mnamkule mpaka uoge hapo na watoto wako.
Asante.
Nataka msamehe baba yenyu, mumpende, mrudi pamoja kama familia, si ndio? Hakuna haja mteseke huku nje, mkae nje. Mnaona? Nataka niwapeleke kwake tuongee na hii story ishe kabisa, si ndio? Mr. Ndegwa, niko na watu wako, familia yako yote ndio hii hapa.
Ah, sema mama nyumba kumi.
Usalama kabisa.
Yes.
Unaendelea aje?
Niko fresh mimi.
Tumeongea na watu wako na hata wewe tulikuwa tumeongea, na sasa ninaona nimewaleta uwachukue mrudi pamoja kama familia.
Mhm. Yes. Mm. Mhm.
Hakuna kitu muhimu kaa kuwa na familia na amani na mnapendana.
Mm. Ni ukweli juu nilikuwa nimekaa mahali hivi Nikasikia siyuko complete.
Eh. Mm.
Nikaona kuna kakitu nina miss.
Ni ukweli.
Na nikafikiria vile watoto wangu wananipea furaha, nimeikosa hapo nje.
Kabisa. Na hata hao hizo siku mbili wameteseka, wamelala nje, wamelala njaa, eh?
Ah. Eh?
Na sasa huyu mama ameamua amekusamehea, watoto pia wamekusamehea, wanataka mrudi pamoja kama familia.
Eh? Ah, wow, that's a good thing.
Eh.
Aha. I think nitarudisha tu familia yangu pamoja. My daughter had told me she needed to do some swimming classes. Consider it done, my daughter, okay?
Yes.
Yeah, and my son, Dio, you resemble me.
Yes, dad.
I just want to give you the best. Ulikuwa umeniambia unataka kwenda driving school. Tomorrow find the best one, consider it done.
Yes.
Mama watoto, si ucheke kidogo. Ai wewe. Hadi ulikuwa umekonda kidogo.
Imagine stress.
Nimekuja kurudisha afya. Si unajua I'm the medicine.
Yeah.
Sasa wewe unakumbuka honeymoon. Nataka tu uende upake nguo tule tuzuri, nikupeleke Mombasa kwa maji mengi,
Wow.
Ah.
maji ya chumvi.
Wow.
Ikifika hapo Ndegwa, wacha mimi niwaache.
Wow.
Kabla uende, zawadi yako.
Eh. Ah.
Ninajua, unajua unapenda kunywa soda sana.
Ni ukweli.
Chupa mbili kila siku.
Rita igere.
Kwa wiki moja.
Ah, mbili.
Chupa ngapi? Na usiniangushe, si unajua tu ile nene.
Asante Ndegwa.
Na asante sana.
Mko sawa?
Very good.
Sawa, asanteni watoto.
You're a good mother.
Asante.
Haya, sawa.
Asante sana.
Kwaherini.
My family, just one more thing. You're the most important family ever in my life. And me as your father, I wronged you. From the bottom of your heart, find a space to forgive me. Munisamehe kabisa. And I promise this is gonna happen again. I know watoto wangu mnapenda kula burger, mnapenda kula pizza. We starting this week from now.
Hata sahi daddy.
This week, tukitoka hapa tunaenda kwa gari.
Yes.
Direct. Tunaenda Pizza Inn. Tunaenda kujinice, au sio? You are my best family.
Eh.
Na ninawapenda sana.
Ah, asante sana daddy. Asante.
Thank you.
Thank you.